Umeshajua maana ya mtu sahihi. Je, huyo mtu sahihi unampataje? Ni njia gani ambazo unazitumia ili kumpata mwenzi sahihi? Kuna mambo tu ya msingi mawili ambayo unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza ni lazima wewe binafsi ujitambue wewe ni nani na una maono gani na una malengo gani. Kwa nini uko hapa duniani? Upo duniani hapa kufanya nini? Maanake ujue kule unakoelekea kwenye maisha yako. Hiyo itakusaidia wewe kuanza kupata picha ya aina ya mtu ambaye unamhitaji ili muweze kwenda katika safari hiyo ya maisha ulionayo. Kujijua wewe ni nani inakupa picha au inakusaidia kupata mwanga wa aina ya mtu ambaye unamhitaji ili muweze kufika kule unakotaka kwenda. Jambo la pili ni lazima Mungu ahusike. Sio rahisi kupata mwenzi sahihi kama Mungu hajahusika. Maanake ni lazima umuombe Mungu, uwe tayari kumsikiliza Mungu, uwe tayari kuthibitisha kuwa Mungu ameruhusu, Mungu amethibitisha kuwa mtu huyo ni sahihi kwako ili muweze kwenda katika safari. Kumbuka, kujijua wewe na kujua sifa za mtu huyo zinakusaidia wewe kufanya kwa sehemu yako, na pia mtu wa aina hiyo anapokuja kwenye maisha yako unaweza ukamjua kwa sababu ya zile sifa ambazo tayari umeziweka, sifa za msingi. Lakini pia kumuhusisha Mungu, hii ndiyo kubwa kuliko zote. Pamoja na kwamba unaweza ukawa na sifa, unaweza ukawa na tabia unazozihitaji, lakini lazima uruhusu na usimamie kile ambacho Mungu atakisema, na hicho ndicho kitakachomaliza kila kitu.